الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Naam, ni siku nyingine tena, awali yote ni kusalimia kwa maamkizi ya watu wa peponi, mtazamaji wa Kishki TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na nikukaribishe katika kipindi chetu adhim kabisa cha swala kwa usahihi kutoka hapa Kishki TV, kipindi ambacho kinalenga kutufahamisha namna gani ya kuswali, lakini si tu kuswali bali kuiswali swala kwa usahihi kama ambavyo Mtume alivyoiswali, na sisi pia tuweze kupata ujira. Awali Sheikh Hamza Ramadhan ambaye siku zote tutakuwa naye hapa alituambia kuwa swala hizi tano zina ujira wa swala 50 katika swala tano. Kumbuka katika yale mafundisho ambayo katika vipindi vilivyopita ambayo tuliweza kuyaona, na katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na ubaya wa kuacha swala, lakini pia vile vile tukaingia katika yale ambayo yanaiunda hii swala yenyewe, na Sheikh Hamza alianza katika upande wa masharti ya swala, na tumeona masharti ya swala yako 9 na tulizungumzia masharti matatu tu katika kipindi kilichopita. Sheikh Hamza nipo naye tena hapa katika siku ya leo kama ilivyo kawaida, na atatupitisha katika masharti la kwanza ni lipi, la pili ni lipi, na la tatu ni lipi, na hii leo tunaingia katika sharti la nne ni lipi. Kanasi mtazamaji wa Kishki TV mpaka tamati ya kipindi hiki. Mimi naitwa Khalid Bin Omar. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tulizungumzia kuhusiana na yale ambayo yanaiunda swala na tukaona kuwa jambo la kwanza ni masharti, na ukasema Sheikh kwa masharti yako 9. Tukazungumzia masharti matatu tu.
Naam, ni kama tulivyozungumza. Kwanza ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, tulizungumzia darsa iliyotangulia au kipindi kilichopita masharti ya swala. Tukasema swala ina masharti 9. Tukataja sharti ya kwanza ni akili. Kwa maana hapa tukasema asiyokuwa na akili swala ya kwanza ni Uislamu.
Sio kuwa Muislamu.
Tukasema asiyokuwa Muislamu swala haikubaliki mpaka awe ndani ya imani. Pili, awe na akili. Kwa maana hapa wanasema wanawachuoni wa ilmu alfiqhi, yakhruju minhu almajnunu wasafihi. Hapa anavuliwa mwenda wazimu na yule ambaye mpumbavu, kwa maana akili haziko sawa. Hawa wanavuliwa kwa sababu hawatambui kile ambacho kinafanyika, na swala ni ibada ambayo inatakikana uitambue. Pia tukasema utambuzi, atamiz, uelewa. Inawezekana mtu sio chizi, lakini katoka ule uelewa kwa sababu ya kulewa. Mfano, huyu alielewa swala hawezi kuitambua kwa sababu bado hayuko katika mazingira yaliyo hajakaa sawa.
Akili yake haijakaa sawa.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala taqrabu sala wa antum sukara, msikaribie swala na nyinyi mmelewa. Hapa ni inaingia yule ambayo hajitambui. Na hapa ukimwachilia mlevi, hata mtoto mdogo ambao bado hajaanza kujielewa, bado hajawa na akili za kukomaa, pia anaingia katika hii sharti. Lakini sharti ya nne, raful hadath, kuondokana na hadathi. Hadathi ni nini? Kuna hadathi ya aina mbili, kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni kama vile kutengukwa na udhu. Mtu alikuwa amechukua udhu kaenda haja ndogo au kaenda haja kubwa, au mfano wa vile vinavyotengua udhu, kutokwa na upepo katika sehemu za siri au kutokwa na chochote katika sehemu za siri. Hii ametenguka udhu na tunaita na hadathi ndogo. Lakini hadathi kubwa ni kama vile mtu kuwa na janaba, mwanamke kuwa na haidhi au kuwa na nifasi. Huyu atakuwa katika hadathi kubwa na anakuwa kujitayarisha kwake ni mpaka hadi akoge. Kwa hiyo mtu ili akubalike swala yake aondoshe hadathi aliyonayo. Kama alikuwa hana udhu awe na udhu, kama alikuwa na janaba aoke janaba lake awe na nini? Na tahara. Kwa hiyo ni kuondosha hadathi. Hadath, sharti ya nne ambako mwanzo tulitaja kama ya tatu, tulisema kuingia wakati wa swala.
Swala tulisema inazo nyakati zake. Tulitaja wakati wa mwanzo maswala ya dhuhuri na wakati wa mwisho maswala ya dhuhuri. Nirudia kwa haraka haraka ili niende kuzielezea nyakati za swala zingine.
Sawa. Kwa mfululizo.
Swala ya dhuhuri na ambayo ndiyo swala ya kwanza ambayo Mtume swalla sallam alianza kufundishwa na Jibril alayhi salam, na ndiyo swala ya kwanza aliyoiswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliswalishwa na Jibril jua lilivyopinduka kutoka utosini. Hii ni mwanzo mwa wakati wa dhuhuri, na akaja akaswalishwa ilivyofika kivuli kikalingana na kile kilichotoa kivuli. Hii ndio wakati wa mwisho maswala ya dhuhuri.
Adhuhur.
Na hapa hapa inapomalizika wakati wa dhuhuri, ufahamu kwamba ndio dakika zinazofuata ndio kunaingia wakati wa alasiri.
Alasiri.
Wakati wa alasiri unaingia kitu kikiwa kimelingana na kivuli chake mpaka hadi unamalizika wakati wa alasiri, pale ambapo kivuli kitakuwa ni mara mbili ya kile kilichotoa kivuli.
Kivuli.
Ina maana kama ni kwa kuhesabu kwa masaa kwa majira ya East Africa ni kwa saa 12 na madakika hivi. Na maghribi inaingia jua tu litakapokuwa limezama. Na hapa niweke wazi kwa ndugu mtazamaji, watu wengi huwa wanadhani maghribi inaingia kiza likiingia, na hiyo ni kosa. Na tena tunaingia katika itikadi ya wale ambao wao hawafuati vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoamrisha, hawaamini mafunzo ya Mtume, wanaamini Qur'an peke yake, na ile hali vyote ni wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jua likizama tu, hata kama ule mwanga bado upo, muda wa lile tufe la jua lishapotea katika mgongo wa ardhi, sisi tunatakiwa tuswali ni magharibi, kwa sababu wakati wa magharibi ni dakika chache mno.
Maghrib.
Unaendelea wakati huo mpaka hadi yale mawingu ambayo huwa yanabadilika rangi kwa sababu ya jua limekuwa liko karibu, yale ambayo yanakuwa ni mekundu au kuwa ya aina kama ya unjano unjano, yakishapotea pakawa mawingu yamerudi katika hali yake, hapa sasa magharibi imeshafanya nini?
Shamaliza.
Imeshaisha. Na hapo hapo imeingia wakati al-isha, wakati wa swala ya isha. Na wakati wa swala ya isha unaingia na unamalizika lini? Kuna riwaya mbili. Ipo riwaya inayosema riwaya mbili mpaka tatu. Ipo riwaya inayosema mpaka hadi theluthi ya kwanza imalizike. Usiku tunauganya mara tatu, masaa manne manne, saa 1 mpaka hadi saa 4, saa 4 mpaka saa 9, saa 9 mpaka saa 12 tena asubuhi. Kwa hiyo hapa ili theluthi ya mwanzo saa 1 mpaka saa 4, hapa inapomalizika wapo waliosema kwamba adhuhuri hapa nini Isha hapa inafanya nini? Inamalizika kwa riwaya. Na riwaya nyingine inasema ni nusu ya usiku. Lakini kuna riwaya ambayo ni sahihi zaidi inasema mpaka hadi patakapokuwa pamepambazuka alfajiri. Hii sasa wakati wote ni wakati wa nini?
Wa Aisha.
Wa Isha. Kwa nini kuna hizi nyakati, kuna hizi tofauti tatu? Kunayo tofauti tatu. Wapo waliochukua mapokezi yanayosema ni mpaka hadi theluthi ya kwanza iishe, huu wakati wameita kwamba ni wakati wa mwisho, kumbe ni wakati wa fadhila. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwasalisha masahaba wakati huu akawaambia, lau nisingekuwa na hofia kwamba nyinyi mtakuwa mnachoka kusubiri swala mpaka hadi ufike wakati huu mnakuwa mmelala, basi ingekuwa nawasalisha Isha wakati huo, kwa sababu ndio wakati bora zaidi. Na huu wakati umepewa jina la al-atama. Kumbe huu ni wakati bora, lakini sio wakati wa mwisho wa masalati al-Isha, hiyo saa 4.
Ndio hiyo saa 4 hiyo.
Kama mtu amechelewa, ni bora aicheleweshe zaidi ifike huo wakati, kwa sababu ndio wakati bora wa kuiswali Isha.
Aisha.
Lakini pamoja na hivyo, Mtume swalla salam alikuwa anawapesishia umma wake akiwasalisha mwanzoni mwa wakati wa Isha. Maana jua likisha, mawingu mekundu yakishaisha, Isha inaingia, watu wanaswali ni Isha. Alfajiri huingia panapoanza kutoweka kiza la usiku na kuanza kuingia mwanga wa kupambazuka asubuhi, ili kuja kuchomoza jua. Hapa ndo inaanza ni alfajiri. Na umalizika lini? Mpaka hadi karibia na kuchomoza jua.
Unajua.
Hii ndio wakati wa alfajiri wa mwisho, na haitakiwi mtu kuswali jua likiwa ni baada ya jua kutoka, kwa sababu wakati wa alfajiri utakuwa umeshaisha. Hii ni sharti, kuingia wakati ni sharti ya swala. Sharti ya nne.
Kabla ya kwenda kwenye nne, Sheikh, na swali hapo.
Na
Na vipi kwa mfano ukawa umepitiliza kwa wakati huo ambao hujaswali swala?
kupitiliza kupo katika sheria na kunatambulika. Unaweza ukapitiliza swala kwa moja ya sababu mbili, ima umelala, ima umesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nama an salati au nasiyaha falyusalliha idha dhakara, aliyelala mpaka hadi ule usingizi ukampitilikia mpaka hadi wakati ukaisha, pale pale atakapoamka, huu ndio wakati wake wa kufanya nini?
Swali.
Kuswali. Na aliyesahau ikatokea mpaka hadi swala imepita, pale atakapokumbuka ndio huo wakati wake wa kufanya nini? Wa kuswali.
Au swali.
Utapata makosa uliyelala ukaamka, alafu kisha ukaendelea na shughuli zako kuswali ile swala. Utapata makosa kama ulisahau ukaja ukakumbuka ukaendelea na shughuli zako ukawa kuiswali ile sala, kwa sababu kusahau na kulala ni maumbile tuliyoumbiwa na binadamu, na Allah hatuadhibu kwa yale mambo ambayo tumeyafanya. Kwa nini?
Kwa kusahau.
Kwa kusahau au kwa maumbile kama vile kufanya nini? Kulala, usingizi umetujia ikawa imetupita usingizini, swala kwamba tukawa hatujielewi. Na ndio maana hata mtu akitukana ndani ya usingizi wake akiwa anaota, kutukana ni dhambi, na inawezekana ikawa ni maneno ambayo yanaenda mpaka katika kumkufuru Mola wake. Akitamka chochote katika usingizi wake haandikiwi chochote, kwa sababu yuko ndani ya nini?
Ndani. Ndani ya usingizi.
Usingizi.
Na kwa mfano umesahau, yani leo hii siku nzima imepita ukakumbuka kwamba jana ndo kuswali adhuhuri.
Ukaja ukakumbuka pale pale utakapokumbuka hii swali ndio wakati wake kwako wewe uliokuwa umefanya nini? Umesahau. Naam. Twende sharti ya tano ni kuondosha najisi, iwe kwenye mwili wako, iwe kwenye nguo zako, iwe katika sehemu yako yani ya ibada.
Naam, twende katika sharti lingine.
Sehemu zote hizi tatu panapaswa pawe ni tahara, kwa sababu tahara haikusudiwi tu mwili, tahara haikusudiwi tu mavazi, tahara haikusudiwi tu ile sehemu, bali vyote vitatu vinafanya nini? Vinaingia. Ikitokea kimoja kati ya hivi vitatu kuna najisi, swala yako haikubaliki. Kama utakuwa unaswali sehemu ambako kuna najisi, wewe umekoga vizuri, nguo zako ni safi vizuri, swala yako haikubaliki kwa sababu umekosa tahara katika eneo lako. Ikiwa mtu amevaa nguo ziko smati, zinameremeta na zina manukato vizuri na zinavutia na za gharama, alafu kisha yeye mwenyewe ana najisi katika mwili wake, hapa swala yake haikubaliki. Ikiwa mwili wake kakoga na anapendeza na anang'aa, alafu nguo inayo matone ya mkojo, pia swala yake haifanyi nini? Haikubaliki. Kwa hiyo inapaswa nguo, mwili na sehemu vyote viwe nini? Ni tahara.
Fahamu.
Ikikosekana moja kati ya hivi vitatu au ukikuwa na najisi katika hivi vitatu, swala inakuwa imefanya nini? Imeharibika na haitokubalika.
Pengine hujui, unaamini kuwa ni kisafi.
Kutokujua sasa, hapo ndipo itakuwa imeingia katika ule mlango wa kutokuadhibiwa au kutokuandikiwa makosa katika kitu ambacho hukuwa na elimu nacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, e Mola wetu usituandikie dhambi kwa kile tulichokisema kukifanya kwa kusahau, kwa kukosea, kwa maana kitu ulikuwa hujui. Ilitokea siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaswali, kumbe kwenye viatu vyake kulikuwa alikanyaga sehemu na najisi. Jibrili katikati ya swala akamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, kwenye viatu vyako kuna najisi. Mtume akavivua viatu vyake akavisunda pembeni. Maswahaba walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amevua viatu vyake, na wao mbio wakavivua pale pale, wakiwa wanajua hapa tunatakiwa kwenye swala tuvivue viatu vyetu. Kumbe ilikuwa sio hivyo. Mtume yeye alishaletewa wahi na Jibril alayhi salam. Alipomaliza swala akamwambia, mbona nyinyi mmevua viatu vyenu? Akamwambia, sisi tumekuona umevua na sisi tukajua tunatakiwa tuvue. Akamwambia, hapana, Jibril mimi kanijia nikiwa kwenye swala, kaniambia kwenye viatu vyako kuna uchafu, basi vivue. Nikavivua.
Kwa hiyo ukiingia katika swala ukiwa unaamini swala yako una tahara kwenye mwili wako, kwenye nguo zako au kwenye sehemu unakoswalia ni tahara, ikija ikatokea kwamba ukagundua katikati ya swala kuna najisi, basi ufahamu kwamba haitoharibu swala ile sehemu ya mwanzo uliyoswali kukiwa na najisi. Endapo utaitoa hii najisi ukaendelea na swala muda wa kuwa hutojiacha uchi. Kwa mfano kama hichi kilemba nilichokijifunika nikigundua kina najisi nikakitoa na ile hali tayari nishaanza swala, swala yangu itakuwa sahihi, kwa sababu sikuingia na kwenye swala nikiwa naamini, niliingia kwenye swala nikiwa naamini mimi ni tahara nguo zangu zote.
Yeah. Yeah.
Lakini nikiingia nikiwa najua nguo zangu kuna moja ina najisi, hapa sasa swala haikubaliki yote. Huyo ndio hichi alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na mtazamaji, hii ni swala kwa usahihi unatutazama hivi sasa, ambapo tunazungumzia kuhusiana na sharti za swala, na kama ambavyo tulizungumza katika kipindi kilichopita tuligusia baadhi yake tatu, na leo tukiwa hapa na Sheikh Hamza Ramadhan tukiwa tunaendelea na masharti ya swala. Hivi sasa tunaelekea katika sharti la sita la swala.
Sharti la sita ni satrul aura, kustiri uchi. Kwenye swala kuna mavazi ambayo yanakubalika na namna ya uvaaji unaokubalika katika swala, na kuna namna ya uvaaji ambao haukubaliki katika swala. Kuna mavazi ya aina mbili, kuna kujistiri kwa mwili kwa wajibu na kuna kustiri kwa mwili kwa sunna. Kustiri kwa wajibu kwa mwanaume ni sehemu iliyo baina ya juu ya kitovu na chini, yani ya magoti.
Magoti
Hii sehemu ukiifunika wewe unaweza kaswali kama hauna nguo kabisa, isipokuwa kipande cha kufunika baina ya magoti na nini na juu ya kitovu chako, kwa yule ambao hana mavazi kabisa.
ni kitovu,
Lakini mwenye mavazi hakubaliwi swala yake, isipokuwa anatakana afunike na mabega yake na magoti yake kwa mwanaume. Kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza la yusalli ahadukum wa laysa ala atiqihi shay, asiswali mmoja wetu na mabega yake yakawa hayana kitu yako wazi, bali anatakana afinike nini?
mabega,
Mabega akiwa anafanya nini?
anaswali
Anaswali. Kwa maana uchi wake ambao una kwa mtu ambaye ana mavazi ni kuanzia shingoni mpaka hadi chini ya magoti kwa mwanaume.
chini ya magoti.
Ama kwa mwanamke anatakana astiri mwili wake wote isipokuwa sehemu ya paji la uso na viganja vya mikono akiwa ndani ya swala, na pakiwa hakuna watu ambao ni ajinabia na yeye ambao sio halali, ni halali wao kumuoa. Ikiwa wapo basi ajifunike mwili mzima kwa kauli iliyokuwa ni sahihi zaidi. Hii ni namna ya kujistiri mwili ukiwa ndani ya swala kwa mwanaume na kwa mwanamke.
Kwa hiyo kumbe tunavyosema kwamba uchi wa mwanaume ni baina ya kitovu na chini ya magoti, unaweza ukaswali hivyo hivyo, kumbe kama huna nguo, lakini nguo unazo wewe utalazimika kufunika kuanzia kwenye mabega.
Ni kwa yule ambao huna nguo, wewe inachukiza kuswali kwa kuachia mabega yako yako wazi, kwa sababu Mtume anasema msiswali, asiswali mmoja wenu na ile hali kwenye mabega yake hakuna nini, hakuna chochote, bali anatakikana afunike mabega yake.
Mabega. Naam.
Tukienda kwenye sharti ya 8 ambayo ni kuelekea qibla. Allah subhanahu wa ta'ala, na hii nigusie kipengele kidogo. Mwanzoni Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati yuko Maka, yeye alikuwa akiswali akiwa anaelekea Kaaba, mara nyingine anaelekea Baitul Maqdis. Hata alipokuja Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaswali anaelekea Baitul Maqdis, Palestina. Unaona, hiyo ndio ilikuwa kibla yake. Lakini ilivyokuja kuteremka aya, lakini alikuwa hajakinai, akawa anatamani ile Kaaba, ndio anaona kwamba ndio hasa yenyewe kibla yenyewe,
Yaani kabla hata hajaambiwa, hisia tu zilikuwa zikimpelekea hiyo.
kabla hata akawa anasubiri lini itashuka hii aya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaja akamwambia, qad nara taqallubaka wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardah, Tumeona kugeuza geuza macho yako mbinguni kutafuta lini itabadilisha, tutakubadilishia kibla ambayo utaikuwa umeiridhia. Ndipo alivyokuja kuteremka aya, fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, kuanzia sasa elekeza uso wako Masjid alharam ambayo ni Kaaba tukufu. Akawa anaelekea katika Masjid al-Haram. Katika riwaya inasema ilikuwa ni swala ya alfajiri, masahaba waliswali baadhi, wakaenda katika eneo lingine wakawakuta baadhi ya masahaba wanaswali wakiwa wanaelekea Baitul Maqdis, wakawaambia jamani, swala kule ishabadilishwa wakati, ishabadilishwa kibla, geukieni kule Maka. Wakiwa ndani ya swala wakageukia kule kule. Unajua kuna kitu nipende kumpa faida mtazamaji.
Naam.
Wanajiuliza, haya waligeuka geukaje? Watu wanaona kana kwamba walikuwa wameelekea upande wa huku wakageuka nyuma, kumbe ilikuwa sio hivyo. Ukiwa Madina, Baitul Maqdis iko kushoto, Maka iko kulia. Ni sawa na mtu ukifanya mkono hivi alafu hivi, ni kitendo tu cha kugeuka.
Yaani unajivuta tu hivi.
Kwa hiyo ni mwelekeo ukigeuza hivi.
Yaani kama hichi kiti changu mimi nikipelekea hivi
Kwa hiyo haikufanyika wa mbele akaja nyuma, wa nyuma akaja mbele, kama tunavyofungana kamba mtaani kwamba wale imamu alienda mbele.
mbele.
Hizo ni kufungana kamba, lakini haiko hivyo.
Lakini moments kama hizo ni nzuri sana kwamba yani unaona historia jinsi ambavyo ilivyo sasa, ukiwa ni miongoni mwa hao ambao bana tulianzia hivi ikaja hivi, yani ni kitu ambacho
Walishiriki. Kinakupa ile sehemu ya kuwafunza wengine na pia wewe kuithamini ile ibada zaidi.
sana.
Unafikiri Abubakari alivyohudhuria kusimuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeenda Mi'raj afu nimerudi, alikuwa katika mazingira gani na wale masahaba wengine ambao walikuwa katika zama hizo? Moment ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo istiqbali al-qibla, kuelekea qibla ni sharti ya swala pale ambapo utakuwa unafahamu qibla kiliko. Angalizo, inawezekana huko sehemu hujui qibla kiliko, unafanyaje? Swali inakokupa dhana yako kwamba huku ninakoelekea ndio kuliko nini qibla. Ukija kugundua katikati ya swala ukaambiwa bwana qibla iko huko, geuka, lakini haujafahamu isipokuwa baada ya swala kutoweka, itakuwa swala imeshapita na wala hamna tatizo lolote.
Lolote.
Kingine ambacho naweza nikakigusia katika upande wa qibla ni jambo muhimu sana. Zama hizi kuna hivi vyombo ambavyo leo hii tumewekewa direction ambayo zinatuelekeza, inatuchorea mpaka hadi iliko nini kibla na Kaaba tukufu.
Direction. Kibla.
Naam, inawezekana ikawa asilimia kubwa inapatia na asilimia ndogo inakosea, kwa sababu kunazo news ambazo sijui mnasoma nini, mnaita nini zile namba ambazo zinasoma kwamba direction iko sahihi au haiko sahihi. Ikisoma kwa namba fulani itakuwa sahihi na ikisoma kwa namba fulani itakuwa haiko sahihi.
Sasa hii
Fahamu kwamba hivi ni vyombo. Enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoa maelekezo ambayo yanampa urahisi Muislamu sehemu yoyote duniani. Yeye alivyokuwa Madina akawaambia, ma baina al-mashriq wal-maghribi qibla, sehemu hii huku mashariki, huku magharibi, huku mashariki, katikati hapa kote ni nini? Ni qibla yenu.
kibla.
Hakutaka Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwatia uzito maswahaba waanze kutafuta vyombo vya kuweza kulenga mpaka iliko jiwe jeusi liko wapi, ni pale.
Maana kwamba ni pale.
Yeye kawapa kwa ujumla, nyinyi mnachotakikana mwelekee upande na wala sio nini kuilenga Kaaba. Inawezekana ukaelekea mashariki, kusini, kwa sababu wakiwa Madina Kaaba nini kibla yao inakuwa iko kusini. Tuko pamoja?
Naam.
Ukiwa Madina kibla yako inakuwa na mashariki, kwa maana wao wewe uko kaskazini, kibla yako iko.
Sababu ndo katikati ya magharibi na mashariki. Kibla iko kusini.
Watu wa Afrika Mashariki sisi tuko kusini, Kibla yetu iko kaskazini.
Kaskazini
Kwa hiyo kibla yetu na watu wa Madina zinafanana. Mtume ametuambia baina ya mashariki na magharibi kote hapa ni nini?
ni kibla.
Ni kibla.
Kwa hiyo si lazima wewe kuangalia Kaaba iko wapi. Cha msingi ni kwamba katikati ya magharibi.
Upande inakopatikana ile Kaaba ndio kule kunako. Sasa unaweza kukuta kuna mtu anahangaika na kile kidude mpaka hadi kwenye mihirabu kakiwekea, kaikaweka. Kumbe hii sio ishu na wala sio ambayo tumewekewa kama ibada, bali itakusaidia pale ambapo umepotea, unaweza ukajua na ikawa imekusaidia. Ama huku kwenye mambo ya majengo na nini, muda wa kuwa jengo limeelekea upande, hata kama likawa limeelekea kaskazini magharibi, kaskazini mashariki, kaskazini ya katikati, kote huko ni nini? Ni Kaaba na ni kibla, wala hatuwezi tukavunja, wala hatuwezi kupindisha hata safu kwenye hii michoro ya nini, ya misikitini. Kwa sababu Mtume ametuelekeza simple tu, tuelekee upande, wala si kuelekea ni kuelekea ile Kaaba.
Kuna swali ambalo ningeweza kukuuliza lakini limejibu haya maelezo, sababu kuna baadhi ya misikiti hapa unakuta msikiti huu mbona umegeukia kibla yake ni huku, msikiti huu mwingine imeenda huku, kumbe yote iko sahihi kulingana na uelekeo wa kibla jinsi ambavyo kilipo.
Kwenye misikiti unakuta imechorewa, lakini yote iko sahihi. Aiwa, iko sahihi kabisa. Hata ndani ya msikiti hatutaki kupindisha hizi safu kama kile chombo chetu kimetuchorea hivi. Unaweza kukuta safu zimepinda, jengo limepishana na jengo, na wala haina haja.
Safu zimekaa hivi. Naam.
Wekeni safu kadiri ya jengo lilivyo, muda wako limeelekea upande iliko Kaaba. Hiyo
Kwa nini pengine anaweza akajiuliza mtu mwingine, kwa nini tunaelekea kwenye Kaaba?
ni swali muhimu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea ibada ya kumwabudia yeye peke yake na kutokumshirikisha na kitu chochote.
Kingine.
Katufanya tuwe na umoja katika ibada zetu. Maneno yanayotamkwa kwenye swala duniani kote ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha na subuhi na swala ya sunna ni yale yale, wala hayatofautiani. Na hii ndio uzuri wa dini ya Kiislamu. Ukikuta mtu ameyatamka maneno mengine, unajua kwamba huyu kazua ya kwake, kwa sababu adhana inayoadhiniwa na Mchina na adhana inayoadhiniwa na Mzulu na adhana inayoadhiniwa na Mswahili na Mwamerika zote zinafanana. Ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, mwisho ni la ilaha illa Allah. Hakuna maneno mengine. Suratul Fatiha ni ile ile, rukuu ni ile ile, tahiyatu ni ile ile, kumswalia Mtume ni ile ile. Hali kadhalika Allah katuunganisha dunia nzima tuelekee sehemu moja, ili kuonesha kwamba sisi ni waja wa muumba mmoja.
Moja.
Na hizi ibada zote tu zinatujenga kujua na kufahamu kwamba sisi ni waja wa Mola mmoja, na ndio maana haji iko sehemu moja.
Allah.
Ingelikuwa hii ibada ya haji na ibada zingine zikiwa ni za miungu tofauti tofauti, kila mungu angetaka aelekewe yeye aliko. Wa Mungu wa Zulu angeelekea upande wa South Africa, wa Mungu wa Amerika angeelekea Amerika, wa Mungu wa China na kwingineko angeelekea wapi?
China.
China. Wa Afrika angeelekea Afrika, sijui wa nani wangeelekea upande wao. Lakini tunamwabudia Mungu mmoja, katuelekeza sehemu moja, na inatujenga kufahamu kwamba sisi tunayemfanyia ibada ni mmoja.
Moja. Moja.
Na ndio maana kwenye swala yote tunakumbushwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Kwenye suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alafu imekuja kwa muundo wa ujumla, sisi, wewe tu ndio tunayekuabudia na wewe tu ndio tunayekutaka msaada, sababu ni yeye Mungu mmoja.
Tuna dakika 4 tu hapo Sheikh Hamza kwa ajili ya kukamilisha hizi sharti mbili ambazo zimesalia kwa haraka haraka.
Sharti ya mwisho ni nia. Huwezi kuswali bila nia, lazima udhamirie moyoni na ukusudie, sasa hii ninayoitekeleza ni ibada na ninamtekelezea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Natakiwa niitekeleze kwa taratibu zake na vile alivyofunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa haya ilikuwa ni masharti ya swala, na nia, ndugu yangu mtazamaji, huwa iko moyoni.
Nia haiko wapi? Haiko kwenye ulimi. Tumeyapata kwa wanafunzi wakubwa wa Imam Shafi ambao wanamuelewa Imam Shafi vizuri maneno yake, ambao ni Imamu Nawawi. Imamu Nawawi ni katika wanafunzi wakubwa wa Imam Shafi, akamrekebisha huyu mwanafunzi mwenzake, lakini yeye ni mkubwa zaidi. Anamwambia Imamu hakusudia hivi. Imamu alikuwa anazungumzia kuhirimia haji, maneno yake yanatamkwa kama kuhirimia swala, kama ilivyo takbiratul ihram kwenye swala, Allahu akbar unatamka, na wala hakuwa anakusudia nia ya nini ya swala. Kwa hiyo yule jamaa alienda wrong, na wale waliosoma maneno ya Ibn Zubairi naye wakajua kwamba nia ya swala inafanya nini, inatamkwa. Kumbe hazungumzii Imam Shafi kutamka nini, kutamka nia. Na ndio maana huwezi ukakuta katika mlango wowote wa swala au wa haji wa aina zote za ibada kitabu cha Imam Shafi mwenyewe kinachosema kutamka nia, kutamka nia, kwa sababu ibada zote zina nia. Lakini kwenye kutamka huwezi ukakuta Imam Shafi kasema kuna kutamka nia ibada yoyote, isipokuwa kipengele hichi alichokielewa huyu bwana vibaya ndio kilichopelekea Shafiia tulio wengi tumemfuata huyu jamaa katika makosa yake. Kumbe Imam Shafi yuko mbali na sisi tuko mbali, tumekuja kumuelewa mtu mwingine kabisa.
Imam Nawawi.
No, Imam Abdullah ibn Zubair ama Imam Nawawi katuweka sawa kwamba Imamu hakukusudia hivi, yeye kakusudia maneno ya kuhirimia haji yanatamkwa kama takbira ya kuhirimia ni kuhirimia swala. Kwa hiyo nia katika swala ipo na mahala pake ni wapi?
Moyoni.
Moyoni, na wala sikutamka. Kwa hiyo haya yalikuwa ni masharti 9 ya swala.
Sheikh Hamza, ni kushukuru sana kwa darasa hili zuri. Bila shaka mtazamaji wetu na yule ambaye anatufuatilia popote pale ambapo alipo atakuwa katika hatua nyingine sasa tumeipiga baada ya kuifahamu swala, historia yake, uzuri wake, ubaya wa kuiacha kwake. Sasa tumeingia katika namna ya kwenda kuitekeleza ibada yenyewe, na tumeanza katika upande wa masharti 9 ambayo Sheikh Hamza hapa ametuambia. Na katika kipindi kijacho tutakwenda kuzungumzia nguzo za swala. Tutaanzia hapo katika kipindi kijacho, na kipindi hiki cha leo kutokana na muda hatuna la ziada na tunabidi tuishie hapa. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tunashirikiana kuletea hii swala kwa usahihi, Abdul Karim Abdurrahman, Ahmed Kimamba, bila kumsahau Jumaa Said Seif, mikono ya dhahabu. Mimi naitwa Khalid bin Omar. Hadi wakati mwingine tena, panapo majaliwa.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kishki TV, nuru ya dini yako.